Kwa hiyo ningependa kutambua uwepo wa marais wa mashirikisho ambao wapo hapa, mashirikisho yote mawili ambayo kuna shirikisho la sanaa za maonyesho na Bi Cynthia Henjewele ambayo yupo, tunyoshe mkono tuone. Sanaa za ufundi Tanzania, ndugu yangu Adrian Nyangamalle, na mwenyekiti wa chama cha sarakasi Tanzania vijana, lakini kuna wasanii wa Safari Theatre. Bila kuwasahau kuna wazazi hapa wamefika leo. Hebu wazazi tuwaone jamani, maana usione vyaelea.
Kwanza nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo kuweza kuwapokea watoto wetu na washindi wetu. Nawapongeza sana Ramadhani Brothers kwa hatua mliyofikia. Hakika mmetoa kimasomaso taifa letu, vijana wenzenu, wazazi wenu, shirikisho na vyama na chama chenu kwa ujumla. Nawapa hongera sana. Nipende pia kutoa wito kwa vijana wengine waweze kuwaona wenzetu, waweze kuona vijana wenzao waliokuwa wamejifua na kufikia hatua hii. Hakika wamejifua sana mpaka kufikia hapa, na wazazi pia. Hii ni sanaa, ni kipaji ambacho watoto walikuwa wameshakipata tangu wakiwa wadogo, wameendelea nacho kwa kujituma wenyewe bila kushikwa mahali na huku na huku, lakini leo hii matunda yake tunayaona.
Nachukua nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa akiunga mkono sana sanaa na michezo na kuendelea kutoa fursa kwa Watanzania ambao wako kwenye hii tasnia ya sanaa na michezo kuonekana na kuonyesha vipaji vyao nchi mbalimbali na hata hapa nchini. Mama Samia amekuwa akisupport sana wasanii na pia amewapongeza. Nafikiri mmeona comments zake kwenye mtandao, amewapongeza sana. Pia hata wizara, katibu wetu amewapongeza sana kwa huu ushindi mkubwa ambao mmeupata. Ni kweli mmeipeperusha vyema bendera ya Tanzania, mmeipa heshima kubwa, na Ni matumaini yetu makubwa kwamba mtaendelea kufanya vizuri zaidi huko mbeleni. Kwa hiyo BASATA ni mlezi wenu, ataendelea kuwa mlezi wenu. Milango iko wazi, mjisikie vizuri kuja BASATA na kutushirikisha kwenye hatua mbalimbali ambazo mtaziendea. Tunawatakia kila la heri. Tunaamini ya kwamba hii ni safari kama alivyosema Rais wa kishirikisho, hii ndio safari imeanza sasa, itafika juu na mtafika mbali zaidi.
Nchi yangu ni urithi wangu, yeah. Zawadi ya pekee nitaitunza.
Kwa hiyo ningependa kutambua uwepo wa marais wa mashirikisho ambao wapo hapa, mashirikisho yote mawili ambayo kuna shirikisho la sanaa za maonyesho na jinsia Njewele ambayo yupo, tunyoshe mkono tuone. Sanaa za ufundi Tanzania, ndugu yangu Adrian Nyangamalle, na mwenyekiti wa chama cha sarakasi Tanzania vijana, lakini kuna wasanii wa Safari Theater. Bila kuwasahau kuna wazazi hapa wamefika leo. Hebu wazazi tuwaone jamani, maana usione vyaelea
Kwanza nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo kuweza kuwapokea watoto wetu na washindi wetu. Nawapongeza sana Ramadhani Brothers kwa hatua mliofikia. Hakika mmetoa kimasomaso taifa letu, vijana wenzenu, wazazi wenu, shirikisho na chama chenu kwa ujumla. Nawapa hongera sana. Nipende pia kutoa wito kwa vijana wengine waweze kuwaona wenzetu, waweze kuona vijana wenzao waliokuwa wamejifua na kufikia hatua hii. Hakika wamejifua sana mpaka kufikia hapa. Na wazazi pia. Hii ni sanaa, ni kipaji ambacho watoto walikuwa wameshakipata tangu wakiwa wadogo, wameendelea nacho kwa kujituma wenyewe bila kushikwa mahali na huku na huku. Lakini leo hii matunda yake tunayaona.
Nachukua nafasi hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amekuwa yani akiunga mkono sana sanaa na michezo na kuendelea kutoa fursa kwa Watanzania ambao wako kwenye hii tasnia ya sanaa na michezo kuonekana na kuonyesha vipaji vyao nchi mbalimbali na hata hapa nchini. Mama Samia amekuwa akisupport sana wasanii na pia amewapongeza. Nafikiri mmeona comments zake kwenye mtandao, amewapongeza sana. Pia hata wizara, katibu wetu amewapongeza sana kwa huu ushindi mkubwa ambao mmepata. Ni kweli mmeipeperusha vyema bendera ya Tanzania, mmeipa heshima kubwa, na ni matumaini yetu makubwa kwamba mtaendelea kufanya vizuri zaidi huko mbeleni. Hiyo BASATA ni mlezi wenu, ataendelea kuwa mlezi wenu. Milango iko wazi, mjisikie vizuri kuja BASATA na kutushirikisha kwenye hatua mbalimbali ambazo mtaziendea. Tunawatakia kila la heri. Tunaamini ya kwamba hii ni safari kama alivyosema Rais wa kushirikisha, hii ndio safari imeanza sasa, mtafika juu na mtafika mbali zaidi.